Kubwa. Ahmed Ally toka ameingia Simba kikombe alichokipata cha ngao ya jamii.
Du.
Nadhani ndio hicho hicho. Hana tuzo nyingine, hana kombe lingine.
Lakini kaenda robo finali mara nyingi.
Sasa robo finali hata Yanga si wameenda. So story. Yaani Simba kufika robo finali sio story. Mbona Yanga kwa msemaji Ally Kamwe na wakaenda hadi finali wamecheza.
Watu wanasema Ahmed Ally ni bora kwa sababu Ally Kamwe ana jeshi kubwa la watu wanaomsaidia kwenda kumsema Ahmed Ally.
Ally Kamwe sio anajeshi. Unajua sikiza kitu kingine, Ahmed Ally ni mbinafsi. Ahmed Ally ni mbinafsi, asapoti vijana wake. Kuna watu wanamtetea sana lakini hawasapoti. Yaani hawapi ile push kwenye mitandao wawe na nguvu. Wapo wengi wanaitetea sana, wanamtetea, wanaitetea Simba, wanamtetea yeye lakini ni mbinafsi.
Lakini Mchome, kwa hilo utasema wewe hujawahi kuona baya yani zuri la Simba hata siku moja.
Mazuri yapo, mbona kuna mengi ametunga neno ubaya ubwela, bado pia haina maana nzuri.
Kwa nini?
Ubaya ubwela si ubaya, yani ubaya wewe ubaya ni nzuri, wewe neno ubaya ni nzuri.
Ubaya umerudi, yani ina maana ubaya wa kutafuta matokeo.
Sio nzuri.
Mbona sasa haina shida yote Mchome?
Ubaya si haina tafsiri nzuri.
Ah bwana.
Nguvu moja, unaona kauli hizo. Simba nguvu moja. Yaani unaona kabisa ni kauli ya kuhamasishana kwenye jambo zuri.
Sasa kwenye kipengele hicho hicho tukatie swala la GSM, udhamini wa GSM. Sasa hivi hakuna maneno maneno, lakini najua yalikuwepo siku kadhaa nyuma hapa. Comment yako kuhusiana na hicho ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na udhamini wa GSM kwamba anaharibu ligi. Hata Mandala pia aliwahi kusema bwana, kuna wadhamini kuwa wengi kwenye ligi wanaharibu.
Kuna kipimo fulani hivi wanatumiaga matrafiki. Wanafanya anapima umelewa. Jitahidini waandishi muwe nao.
Ah bwana.
Sasa mnamuoji Mandala. Akifika amefanya unampima hajalewa.
Kama kalewa.
Kama kalewa mnakata. Onyeko hivi, before GSM kusaidia hivi vilabu. Vilabu vilikuwa vina kesi nyingi sana za wachezaji. Umeelewa? Vilabu vilikuwa vina kesi nyingi sana za mishahara, wachezaji wanadai posho, wachezaji wanadai hela za usajili. Umeelewa? Lakini baada ya kuingia GSM kwenye ligi yetu na kuvisaidia vilabu, hayo mambo yamepungua. Mimi niwaambie tu kitu kimoja. GSM kama ingempendeza, angekuwa tu kama Azam, akaifadhili ligi nzima. Yule sana weka hela.
Sasa ndio ligi itapoteza mvuto hiyo.
Mpira ni biashara.
Wanasema GSM si Yanga.
GSM sio Yanga. Nani mwenye kadi yake? Nani anajua GSM kadi yake namba ngapi?
Bwana anasema Yanga bingwa kila siku.
Yule ni mfadhili. Kama walivyo wafadhili wenyewe. Hizi sheria za uwekezaji na ufadhili unazijua scope.
Kwa nini asemi ngoja, kwa nini asemi Pamba bingwa?
Kwani wale wanaomuuliza wanamuuliza kati ya kwani wewe uzani kwa akili za tajiri. Hadi mtu unamiliki hela nyingi lazima una akili, si ndio? Kwa akili zake kabisa tajiri anaweza akasema Pamba bingwa. Yaani wewe scope ni wewe tajiri una akili zako zimetimia, useme eti Pamba bingwa.
Kwani haiwezekani Pamba kwa bingwa?
Kwa kikosi gani? Au Coastal Union bingwa?
Hey.
Haiwezekani.
Sasa umesema tajiri umeweka mzigo.
Yaani unaweza kuongea vitu watu wakakaa kuangalia tajiri naye akawa amekunywa nini?
Kwa hiyo GSM hana shida kwenye ligi.
Ana shida kwenye ligi. Juzi nilikuwa niko Mwanza naangalia mechi yetu ile ya Coast na Simba.
Coast na Simba.
Kabla mpira haujaanza, maneno ya uwekezaji yalikuwa mengi. Oh, utaona leo mechi itakavyokuwa ngumu. GSM ashaweka hela pale. Watu kazie. Nikamwambia jamani sikilizeni. GSM hajaweka hela ili Simba asiwe bingwa. Kwa sababu GSM hachezi wala hachezeshi mechi. GSM kazisaidia vilabu wapate hela za uendeshaji wa klabu yao. Tumecheza na Coast, baada ya dakika 90 wakaanza kuimba tumeifunga, tumeifunga, tumeifunga Coast na GSM wao. Masuala ya GSM na fadhili hayakuwepo. Kwa hiyo nikaja nikagundua aka nika slogan ka watu wasiojiweza kimaamuzi na kiakili, kimaamuzi pia ndo wameandaa hiyo slogan ionekane kama ngao. Endapo Simba atafanya vibaya ionekane chanzo ni GSM. Kwa sababu Simba tumesurua hadi na Azam alitajwa GSM.
Acha zako.
Fuatilia interview za mashabiki.
Yaani hata mkono na GSM
Yaani ndio nikashindwa hadi kuelewa kana watu wana stress nini?
Ha?
Yaani GSM wanafadhili ligi.
Ile sikio ndio laumiwa sana.
Wewe fuatilia zile interview za dabi. GSM sasa kaza akagundua watu wamechanganyikiwa, wako sawa. Kwa hiyo wameshaingizwa kwenye mfumo, wamekuwa kama bendera kifuata upepo. Mashabiki vibendera wako wengi vifuata upepo. Mwanangu nakupa hii siri. Vibendera ni wengi, hawaelewi wanachokifanya, wanayumbishwa yumbishwa tu. Lakini GSM mimi namuomba. Amefadhili vilabu 6 7 8.
Saa 8.
Kuna 16. Aongeze vingine 5.
Aongeze.
Watu watahama ligi Mchome.
Hamna timu ya kuhama kwa sababu timu itakavyokuwa na upinzani zaidi ndio inavyozidi kuwa na mvuto. Yaani usije ukahisi eti ligi inakuwa ina mvuto eti timu zikiwa hazina kwa sababu sikiliza, GSM amefadhili ligi labda timu 15 au timu 13. Tuashumu labda hizo timu zinamlegezea tu Yanga. Lakini timu zote zinakaziwa, ligi itakuwa ina mvuto kiasi gani? Unaona? Kwa hiyo timu GSM aendelee kufadhili ligi na mimi naunga mkono.
Na watu wakisusia kwa maligi je?
Wahame. Wahame, kwani shida iko wapi? Wahame.
Ufadhili wake wanasema anasababisha Simba inashinda kwa shida.
Sasa unataka ushinde kiwepesi kama hujajiandaa vizuri kwenye uwanja wa mazoezi. Tujipange, tuandae wachezaji wetu kisaikolojia vizuri. Ukiwaandalia saikolojia ngumu ya kuaminisha kwamba timu haishindi kwa sababu hii timu imefadhiliwa na GSM, so issue, so mfumo mzuri.
Sawa bana. Sawa bana. Kuna kitu ambacho sasa kinakuja mjini ambacho muda huu kipo kwenye trending sana, ni kuhusiana na Kariakoo Derby ambao ni mechi kubwa sana. Unapozungumzia Kariakoo Derby ni moja ya mechi kubwa Afrika Mashariki na Kati, kwa anaingia kama favorite.
Kwanza Scope, unaamini mimi ni shabiki msomi? Unaamini?
Sunalimu hapo.
Unaamini Mchome na ujua mpira?
Unajua?
Basi nitakachokiongea nisikilize. Mimi sio shabiki wa miaka 90, ndio kwanza na miaka 19.
Sawa.
Nimetoka chuo sina muda mrefu. Bado kichwa changu cha moto.
Sawa.
Yaani madini bado yamelala, nafunua tu makaratasi. Iko hivi. Ligi ya NBC imepanda nafasi hadi ya 4. Ni kutokana na ubora wa dabi. Umeelewa? Dabi yetu sasa hivi imekuwa ina mvuto miongoni mwa dabi 5 bora Afrika. Huwezi kuacha dabi ya Simba na Yanga. Imo. Umeelewa? Ina maana ni mechi ambayo inafuatiliwa kiasi kikubwa. Zamani palikuwa wanasema dabi haina mwenyewe. Lakini kuanzia Yanga alivyotufunga mara 4 mfululizo, kwa upande wangu dabi ni ya Yanga, ishapata mwenyewe. Tunachokifanya this time Simba ni kukataa ule uteja, angalau tupate sare. Lakini nguvu ya timu.
Na watu wanapata pia kigugumizi hapo hapo, wanasema kwamba kwenye mechi mkishinda mnasema mnataka ubingwa, mkifungwa mnaandaa timu.
Na mimi naingia kwenye mfumo, timu hamna pale.
Bwana.
Tunaandaa. Unajua, sikiliza. Compare mchezaji mmoja mmoja wa Yanga na Simba. Mmoja mmoja. Angalia wachezaji wa Simba waliofanya vizuri wanapewa nafasi. Balua hana nafasi, Ladack Chasambi hana nafasi, Mukwala hana nafasi. Umeelewa? Huwezi kusema unaenda kumbiti Yanga kwa kumtegemea Jean Charles Ahoua unayemuona kwenye matukio matatu uwanjani.
Lakini sinaleta madhara.
Jean Charles Ahoua anaonekana kwenye matukio matatu: penati, faulo, kona. Pengine umuoni hana pasi ya goli, sio connector wa timu. Connector wa timu ni Ngoma. Ina maana yeye without hayo matukio anazurura tu uwanjani. Assist zake nyingi za kona, assist zake nyingi za faulo, assist zake za cross, ashinde yeyote. Yaani zile assist hata beki anaweza akajifunga kama kuwa makini. Kwa hiyo huwezi kwenda kutegemea kwamba kuna kiungo namba 6 kama Khalid Aucho, namba labda una 5 na 4 Dickson Job na Baka. Afu ukasema utategemea zile faulo za nje ya box.
Watu wanasema Yanga hakuna beki wa kumkaba Elie Mpanzu kibisa wewe.
Kiukweli in reality beki yupo, lakini kazini kwa Mwenda kuna kazi.
Kazini kwa Mwenda?
Kuna kazi kwa sababu Mpanzu hajui mpira.
Ila
Mpanzu anakimbia. Sasa kumkaba mtu asiyejua mpira, mtu mwenye mbio ni kazi. Unajua mtu anayejua mpira kama vile Pacome mfano, unamkaba kutumia akili kuliko nguvu. Umeelewa vizuri? Sasa yule Mpanzu hajui mpira, yule ni mimbio anakuwa, yani hapigi chenga. Yaani Mpanzu akikuona umesimama na upitisha hapo mpira mbele, haya twende. Wewe badili, yani anakufuata afu anautanguliza twende.
Mbona anakusanya vijiji kabisa kule mabeki?
Mbio mbio mbio. Haya, mabeki wengi wa Tanzania si hawana pumzi, lakini mi nadhani katika homework ambayo Yanga wameifanyia ni homework ya wachezaji wawili tu pale Simba, Kibu Dennis na huyu Elie Mpanzu, kwa sababu ndio wachezaji wenye madhara.
Na.
Lakini pia mfumo wa Yanga ni mgumu, usimuone kama Mpanzu anatoboa, kwa sababu Mpanzu anataka kucheza eneo la wazi, umeelewa?
Kwa nini?
Yaani awe na beki mmoja amchukue au amtangulize akimbie. Lakini sasa Yanga hakuachia nafasi ya kucheza hivyo. Yanga wanapoenda kushambulia, maana Mpanzu unamuona kipindi ambapo timu pinzani imepoteza mpira, Yanga akienda kushambulia, namba 2 akipanda, namba 3 anabaki chini. Akibaki chini, na maana unatoa room ya Ibrahim Bacca kwenda kukava nafasi ya namba 3.
Alafu Dickson Job anakava nafasi ya Baka, alafu namba 2 anakava nafasi yake. Umeelewa? Kwa sababu mpira unakuwa uko juu. Kwa hiyo sasa ina maana Yanga kama Israel Mwenda atapanda, ina maana huku Boka atashuka. Kwa hiyo nani Elie Mpanzu atakutana na Baka au Dickson Job. Sasa mimi namuonea huruma sana Mpanzu.
Kwa nini?
Kwa sababu wale watu wanapiga mikasi vibaya mno. Alafu ni faulo za akili. Hiyo moja. Mbili, sidhani kama Mpanzu atakuwa na room ya kutembea kwa sababu itabidi arudi nyuma kumsaidia Mohamed Hussein au Shomari Kapombe. Itadepend na namba atakayocheza. Basi atachezaga 11 au 7.
Lakini wanasema Yanga wamezeeka, hawana ubora ule kama msimu uliokwisha.
Tunda linalodharaulika shambani ndo lenye bei kubwa sokoni, wahenga walishasema. Ndugu yangu, hizi propaganda za kusema Yanga kashuka, hemu angalia Yanga anashinda kwa muundo gani, marefa gani wanachezesha mechi zao, afu angalia sisi ubaya ubwela tunashinda kwenye mechi gani na aina gani ya matokeo tunayoyapata. Refa kahusika kiasi gani kwenye matokeo, ndio utagundua kwamba ni nani mwenye timu bora na nani mwenye timu ya kuungaunga. Msimu huu tunaosema Yanga na wachezaji wazee, katupiga mara mbili.
Ngao jamii na ligi.
Ngao ya jamii na ligi katupiga mara, lakini kikosi hakijabadilishwa. Kwa hiyo ina maana hao wachezaji wa Yanga wamezeeka baada ya miezi 4.
Umri unasogea.
Miezi 4 wamezeeka. 4 months wamezeeka.
Inawezekana.
Wametupiga kwenye ligi. Sikuwa ni mwezi wa ngapi? Wa 10.
10.
Huu mwezi wa ngapi? Wa 3. Kwa hiyo miezi 5 wamezeeka. Wasiwetee habari zao wewe.
Kwa hiyo unaona Yanga hamna wazee pale.
Kuna mzee nani pale kwanza ndo Aziz Ki ameoa juzi. Haya, nani Msheli kaoa juzi, Pacome yuko single. Kuna mzee gani pale?
Do.
Vijana wale, sema vijana wa makamu. Na ndio mpira wa Afrika unacheza vijana wa makamu.
Prince Dube atatoboa mbele ya Che Malone na Abdulrazak Hamza.
Yaani katika uchochoro, naomba Mungu Che Malone ameumia hivyo hivyo.
Kwa nini?
Acheze Karamu Charabu. Yule Karamu Charabu ni aina ya beki ambaye hajiamini sana. Kwa hiyo ni rahisi sana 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 kutokufanya makosa. Unajua wasiwasi ndo akili, wahenga washatuambia. Wasiwasi kwa ukicheza na beki muoga inasaidia sana kujilinda. Che Malone ana overconfidence na kama unavyojua Mzize ukifanya kosa anakuadhibu. Maxi anakuadhibu. Pacome, Azizi, Dube kwa angeumia vile vile akacheza Karamu Charabu ingekuwa ni neema kweli.
Lakini Che Malone beki ukuta wa Yeriko ni beki mzuri sana.
Tumepigwa mara mbili yuko ndani. Mara mbili zote tulizofungwa yuko ndani.
Sawa, ukiangalia sasa kwa referee maoni yamekuwa mengi sana. Kila mtu ana maoni yake. Wengine wanasema achezesha Ahmed Arajiga, lakini kuna mchambuzi ametokea akasema kwamba kwa nini kila siku tu Arajiga, kwani wengine hawapo?
Yaani iko hivi, ili dabi yetu iwe na thamani tungefanya kama dabi ya Misri, dabi ya Cairo. Anatafutwa refa kutoka nje. Anakodiwa, anakuja kuchezesha, akimaliza anaondoka. Wale marefa wanakuwa wanalinda sana viwango vyao. Na kama ikishindikana, refa mwenye ubora Tanzania ni mmoja tu, Ahmed Arajiga. Hao wengine wauni wauni.
Kwa hiyo ndo apewe mechi.
Apewe dabi Arajiga atunyooshe kwanza.
Lakini watu wanasema ana kadi ya chama fulani hapa. Watu walikuwa wanalalamika siku ile baada ya mechi ya Azam na Simba.
Arajiga kadi ya Yanga.
Watu walisema.
Mbona aliwapa Yanga red card kwenye game yao na Azam? Kama ana kadi kweli ya wanachama, mbona alimlima Baka red card? Tena mechi iliyofuata, ile mechi Yanga alifungwa na mechi iliyofuata Yanga akapigwa kwa sababu ya red card ya Baka. Alafu Jobu alikuwa na kadi tena ya njano akatoka. Vipi? Yule Ibrahim Arajiga amenyoka, na nchi hii ukinyoka unakuwa na maadui wengi. Wewe angalia MCHOME watu walivyo wanipendi. Kwa sababu gani nimenyoka? Sitaki kona kona, mbovu mbovu. Arajiga amenyoka. Yellow yellow, red red.
Watu wanatishia mpaka kungoa vitu kusikia siku ile kwamba akija Arajiga mechi haichezeki hapa.
Wanangoa tena. Wataka refa ambaye Shomari Kapombe
Wanasema smart yule wa mechi ya Namungo na Simba ndo acheze.
yule alitoa penalti 3 na red card. Achezeshe hata yule. Yaani hii mechi niongee tu kauli moja Scope na unisikize kwa makini. Hata ashuke malaika kutoka mbinguni, atumwe, aseme mimi nimetumwa kuja kuwapa ushindi Simba, hatutoki.
Du, hadi malaika unahusisha vitu vya Mungu hapo.
Malaika mbinguni ashuke, mimi nakupa za ndani. Oya, Yanga wamejiandaa.
Simba kajiandaa naye pia.
Kajiandaa kwa mchezaji gani pale wa kujiandaa? Unamwandaa nani?
Kipa Pin Pin Kamara.
Hamna, yani hamna golikipa mbovu kama Musa Kamara.
Kulia. Bana.
Sikachomolewa na Azam goli 2 pale. Kafanya nini?
Hapa kazi hapa Che Malone mbele kidogo namkuta Ngoma na Kagoma.
Kagoma tena nimtahadharishe.
Ni aina ya mchezaji ambaye anacheza faulo nyingi, hapewi kadi. Amecheza faulo kwenye mechi ya Azam zaidi ya faulo 10. Hajapewa hata yellow. Kama refa wangekuwa wanadili na matukio yake, Kagoma tusingekuwa naye kwenye dabi. Yaani kwamba kosa la kwanza, la pili, marefa wengine wanafanyaga kosa la tatu yellow, kosa la nne kwa hiyo ingekuwa hivyo.
Sasa ukiangalia sasa kule mbele kuna Leonel Ateba Mbida kama unavyofahamu. Vipi atatoboa mbele ya Dickson Job na Baka?
So ashacheza naye hajatoboa, labda kwenye penalty na kwenye kona, faulo, ni mchezaji mzuri.
Timu gani ambayo ina safu bora ya ushambuliaji kuelekea kwenye dabi?
Yanga wachezaji wao wamehusika kwenye magoli mengi.
Dube na Ateba naye anaanza hapo ukiangalia kwenye kikosi cha jumla.
Inategemea na mechi, mwalimu ameanza kwa approach gani. Kama umeanza kwa approach ya kushambulia utaanza Dube. Kama umeanza kwa approach ya kuzuia utamwanza na Ateba, kwa sababu Ateba anazuia sana nguvu.
Ateba
Inategemea na approach ya mechi. Kwa hiyo kama ni mechi ya kuzuia utamweka peke yake pale mbele, asumbuane na mabeki hadi asubiria wengine wapande.
Kuna watu wamekuja na hoja kwamba kati ya Mwenda na Kibwana kwenye mechi ya dabi aanze Kibwana. Ni mchambuzi nimeona Farah anasema aanze Kibwana kwa sababu Mwenda hawezi kumzuia Kibisa wewe.
Kwani Farhan sashajitangaza yeye ni shabiki wa Simba? Licha ya uchambuzi sashajitangaza kwamba mimi ni Simba. Sasa uzani ataitakia mema Yanga? Hawezi kuitakia mema. Kwa hiyo sidhani kama Yanga anaweza kufanyia kazi ushauri wake.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana.
Pamoja.